Wapendwa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2022. Tuko juma la 34 la mwaka C wa kanisa. Na kama ilivyo desturi, siku ya leo tunafanya kumbukumbu kwa heshima ya mama yetu Bikira Maria. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Ufunuo sura ya 22 aya ya kwanza na ya 7, na somo la Injili inatoka Mwinjili Luka sura ya 21 aya ya 34 mpaka ya 36. Kwa ujumla masomo yote yanatualika tuwe tayari kwa ajili ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni tusikilize somo la Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakaao juu ya dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Neno la Bwana. Basi wapendwa, tuendelee na tafakari yetu neno la Mungu ambayo ina wazo kuu linalosema kwamba tuwe tayari kwa ujio wa Bwana. Sisi Wakristo tunaamini juu ya ufufuko wa wafu. Tunaamini kwamba maisha tuliyonayo yanapita, na tunaamini kwamba baada ya maisha hapa duniani tunayo maisha mengine, maisha ya uzima wa milele. Hivyo tumealikwa kushiriki utukufu wa Mungu huko mbinguni siku ya mwisho. Namna gani tutashiriki utukufu huu itategemea jinsi tulivyoishi maisha ya hapa duniani. Katika somo la kwanza tunafundishwa kuwa neema za Mungu ni kama maji yanayotiririka kutoka kwenye mti wa uzima ili kustawisha roho zetu. Hivyo tunakumbushwa kuziandaa roho zetu vizuri ili ziweze kuchota neema hizi au baraka hizi za kiroho ili zitusaidie katika maisha yetu ya kiroho. Neema hizi ni kama nguvu au nyenzo ambazo zitatusaidia kumuona Mungu siku ya mwisho na kutufanya imara kwa ajili ya ujio wa Bwana. Ni mwaliko wa kila mmoja wetu kuzipokea neema hizi kwa imani na uchaji, ibada, ili tuweze kuishi maisha yanayopatana na mafundisho ya Injili. Pia katika somo la Injili, Bwana wetu Yesu Kristu anatualika tukeshe kila wakati tukiomba ili tutoke kwenye mahangaiko ya ulimwengu huu wa sasa, tukijiandaa kwa ajili ya siku ya Bwana. Yaani tujitahidi kuishi maisha matakatifu na ya kumpendeza Mwenyezi Mungu tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Tuishi maisha ya sasa kwa mioyo iliyojengwa kwenye ufalme wa mbinguni. Tunaalikwa kuzitumia nguvu zile za kiroho katika somo la kwanza ili zitusaidie tuweze kuishi maisha ambayo yanaongozwa na roho ya Injili, ikiwa ni pamoja na kutenda matendo ya huruma kwa roho na kwa mwili, pamoja na kuwalisha wenye njaa, kuwanywesha wenye kiu, kuwakaribisha wageni, kuwaona wagonjwa na wafungwa, na mambo mengi mengi ambayo yanaendana na haya. Tukiyafanya hayo yote kwa upendo, hapo tutakuwa na heri zaidi, kwani tutakuwa tumeziokoa roho zetu na yule mwovu, tutapata haki mbele za Mungu na hivyo kutawala naye milele mbinguni. Daima tuepuke dhambi na tuzilinde roho zetu dhidi ya malimwengu yote ya sasa na starehe zake, ikiwa ni pamoja na urafi, ulevi, chuki na mafarakano yoyote yanayoharibu urafiki wetu na Mungu pamoja na jirani zetu. Basi ndugu zangu, tuendelee kuomba Neema ya Mungu ili tuweze kuwa tayari kwa ujio wa Bwana, tukitambua kwamba maisha ya duniani ni mwanzo wa maisha mengine mapya. Maisha yetu baada ya ufufuko yatategemea jinsi tulivyoishi katika maisha ya duniani. Hatutaenda kuishi maisha mengine ambayo ni tofauti na maisha tuliyoishi hapa duniani. Tumuombe mama yetu Bikira Maria, msaada wetu wa daima, yeye ambaye kwa uaminifu na unyenyekevu wake alikubali kuyapokea mapenzi ya Mungu na ambaye sasa yuko mbinguni, atuombee nasi kwa mwanaye, ili tujiandae vizuri kwa sala na matendo mema, tukitumaini kuiona mbingu mpya na dunia mpya. Tuwe imara katika imani, tukingojea pambazuko. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Bruno Obedi Mwaliala kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Nasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, mwaka wa 4, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo.